Okay, baada ya C9 kuzungumza, maproducer wengi wa Bongo hawana elimu ya kutosha, hawajasoma. Producer Mbezi kwenye kamera za E-News anasema kwamba anamshangaa sana C9 kwa sababu production haihitaji elimu, ni kipaji tu, yani elimu kama unaongezea kidogo hivi. Kwa hiyo yeye haelewi alichokizungumza C9 alikuwa anamaanisha jambo gani, kusema kwamba maproducer wengi wa Tanzania hawajasoma. Producer Mbezi.
Aje kauli yake?
Kusoma nakozungumzia mimi sikuelewi kwa sababu mimi na degree ya ICT. Yeah.
Anazungumzia kwenda shule hivyo darasani kwamba watu hawajasomea uproducer. Wewe kama producer unalizungumziaje?
Ukiangalia waliosomea produce, wale ambao unaweza ukasema wako qualified Bongo ni wachache sana. Yeah, which is very true. Lakini pia wengi ambao wanafanya vizuri kadiri ya kupata experience kutoka kwa wakubwa zao, na wanafanya vizuri sana na pengine kuliko hata waliosoma. Kwa hiyo mimi sioni kama ni shida kusoma. Yeah.
So msanii ambaye producer ambaye hajasoma, wewe hauoni kama ana tatizo lolote kwenye game?
Unajua mimi siwezi kwa sababu unajua hivi vitu ni talents, unajua. Alafu kusoma na kutokusoma. Yaani unajua unaweza ukasoma ukawa unapungukiwa ile talent kwamba unasoma lakini haitoki kwenye ndani, unajua. Na unaweza ukamkuta mtu ambaye hajasoma, which is wako wengi sana ambao hawajasoma, lakini unakuta nyimbo zao wanatengeneza na zinakuwa international kwa sababu wana talent. Kwa mimi mara nyingi naamini kwenye talent kuliko kitu chochote kile.
Unadhani C9 amezidiwa kusema kwamba maproducer wengi hawajasoma? Unadhani wale ambao hawajasoma wanamfanya apate stress ndio maana anaongea hivyo?
Hapana, sio kweli. Unajua kila mtu ana vision yake, kuna jinsi mtazamo wake ambao yeye anakuwa anaona. Kwa mimi naamini C9 kuna kitu yeye alikuwa ameona kwenye that side, ndio maana akaongea hivyo. Lakini kila mtu ana mtazamo wake. Mimi naamini kwenye talent, yeye anaamini kwenye kusoma. Kwa hiyo kila mtu ana tofauti na jinsi anachukulia kitu.